Kumsikiliza Kristo. Tuko tayari kumsikia?
Ndiyo.
Tuko tayari kumsikiliza?
Ndiyo.
Huyo ni Ekizaudi. Alipoitwa aliitika, akasikiliza, na baadaye ameenda kutenda yale ambayo aliambiwa. Kama Ekizaudi, nakupa mara moja hapa. Naomba sote tusimame. Ekizaudi alikuwa mdogo. Alipokuwa mdogo anaanza seminari, pengine anaanza shule, hakuna mtu aliyetambua kwamba leo angekuwa hivi. Pengine alipoanza meja, hakuna mtu aliyetambua kwamba angekuwa hivi. Pengine wengi tulisema ya kwamba tumezoea toka seminari ya Manje imeanza ni hivyo hivyo tu, ni vile vile tu. Kwa hiyo bado tulikuwa na mashaka, wasiwasi, hofu na shida, na pengine mengi tuliyasema kwa ajili yake yeye tumkatishe tamaa, lakini leo yametimia, yamekamilika. Mimi sijui sana kuimba, mtanisaidia sawa jamani? Ekizaudi ulikuwa mdogo we. Waya waya
Sasa umekamilika. Mlolile, mlolile,
Njia za Mungu hazichunguziki wala haziwezi kuelezeka. Ndiyo maana daima anawachagua wale anaopenda kufanya nao kazi kwa namna ambavyo yeye anapenda, si kwa namna sisi tunavyotazama na kuangalia. Daima mawazo si wanadamu tunaangalia katika kushindwa, ili tuweze kufurahisha mioyo yetu, tuweze kuzungumza, tuweze kusema kwamba huyu tulijua tu angeshindwa. Lakini njia za Mungu kama alivyozungumza Paulo, daima Mungu anatuchagua katika upeo wake yeye anaopenda. Ndio maana toka mwanzo aliwachagua manabii na mitume na wengine wengi ili waweze kuongoza taifa lake. Kumbe katika hali ya unyenyekevu, ndio maana Ekizaudi aliweza kuitikia ndio yake, na ndio yake Mungu alimsindikiza akaweza kufikia leo hii tunaposhangilia tunasema kwamba yamekamilika. Lakini si kwamba yamekamilika atambue ya kwamba ndiyo anaanza kazi. Amekamilisha katika masomo ya darasani, ambapo kama ni filosofi, kama ni teolojia alikuwa anasoma jibu mtihani wa saizi ambao unaenda kuingia.